Msikilizaji na mtazamaji wa Lumen Online TV, bado tuko sambamba na wewe kwa ajili ya swala zima la mapishi ambayo tunazungumzia kupitia ndani ya kipindi cha Ulipo Tupo. Ulipo Tupo, tupo hapa Omega View, na leo tutaenda kujifunza pishi la makange ya ng'ombe, na tupo na chef atatueleza kiundani zaidi na mwachia aweze kuendelea nao, lakini mimi kukukaribisha, endelea kutega sikio lako na kuweza kusikiliza kipi ambacho kinaenda kufanyika katika pishi la siku hii ya leo. Lakini kwa wewe msikilizaji uweze kujua vingi zaidi, unaingia pale Lumen Online TV, kama hujasubscribe na subscribe, then kila kitu kinaenda kwa ubora zaidi. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Chef Anthony, ni chef wa Omega View Hotel. Kwa leo tuko na pishi letu la makange ya nyama ya ng'ombe. Hiyo nyama ya ng'ombe tutapika leo na ndizi. Tutakaanga ndizi, itaenda na nyama ya ng'ombe. Kwa maandalizi yetu ya nyama ng'ombe makange ni kama ifuatavyo. Anza na vitunguu. Kuna vitunguu hapa viwili. Tutamenya vitunguu vyetu, takatakata. Takatakata vitunguu vyetu julienne. Kuna vitunguu, kuna hoho, kuna carrot katika maandalizi yetu ya makange. Hoho tutatumia moja, karoti viwili, tutakata karoti julienne pia. Hatua inayofuata tunakata beef, hiyo nyama yetu ya ng'ombe. Sasa tutaanza kupika makange yetu ya nyama ya ng'ombe. Naweka mafuta vijiko viwili, naweka vitunguu. Baada ya vitunguu vyetu kuiva kidogo, tutaweka mchanganyiko wa karoti, hoho na nyanya kwa pamoja. Baada hapo tutaweka chumvi kidogo na pilipili manga kidogo. Tuendelee kuchanganya mchanganyiko wetu. Tuongezee tomato paste kidogo. Sasa tutaweka nyama yetu.
Ya ng'ombe. Tuichanganya pamoja. Sasa tutabandika mafuta ya ndizi kwa sababu makange yetu itaenda na ndizi. Tuwekea mama sita kidogo. Hapa ndizi yetu tayari tunatoa kwenye mafuta. Makange yetu pia imekamilika. Sasa tutapakua chakula chetu. Tuweka na kachumbari. Hapa chakula chetu kimekamilika, kishapakua kwenye sahani.
Pishi tayari limenoga, pishi liko vizuri hapa kama chef alivyoweza kuandaa kwa ubora zaidi na kwa uzuri zaidi.
Hapa nimetumia dakika 15, ila kwa kuwa beef tumeshachemsha, nyama yetu ya ng'ombe ilishaiva, ndio dakika 15.
Dakika 15. Ndio.
Lakini kama nyama haijaiva utatumia nusu saa.
Nusu saa.
Ndio.
Naenda zangu kujimwaya mwaya kulingana na ubora wa chakula kisipoe, naenda kula zangu. Asante sana shefu, mimi nakuachia uweze kuendelea na majukumu mengine.
Karibu sana.